Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi cha mashindano ya mwezi. Aise. Mtazamaji wa Africa TV2, niite Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee utumishi. Kuanzia mwaka jana kunako mwezi wa Disemba mpaka mwaka 2000, yani kutoka mwaka 2018 kuanzia mwezi wa Disemba mpaka 2019 ya mwezi wa Septemba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhakikisha kipindi hiki kimeweza kurejea tena. Mtazamaji wa Africa TV2, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikadhalika nikukaribisha wewe vyema kabisa katika kipindi hiki cha mashindano ya mwezi, kipindi ambacho kama ilivyo ada tangu kipindi hicho na mpaka leo hii kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 kamili mpaka kunako majira ya saa 5 kasoro dakika 10. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena kimeweza kurejea muda ukiwa ni ule ule na siku ikiwa ni ile ile. Mtazamaji wa Africa TV2, alikadhalika tupeleke shukrani za dhati kwa meneja wa Africa TV2 Mheshimiwa Abubakar Ali, alikadhalika na jopo zima la Africa TV, alikadhalika na watendaji wote wa chaneli hii ya Africa TV, alikadhalika na mzalishaji na mtayarishaji wa kipindi hiki. Iko siku mtakuja kumjua insha Allah, kwa kuweza kuhakikisha kwamba kukileta tena kipindi hiki kikiwa kina muonekano mpya, alikadhalika kikiwa kina mambo mapya mapya na ni mazuri yote panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikadhalika kwa kuweza kumrudisha Ibrahim Musa yule mzee wa utumishi kwa mara nyingine tena hewani. Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kurejea tena kuonekana ndani ya runinga hii matata kabisa ya Africa TV2. Kwani mtakuwa nami kuanzia siku ya leo mpaka pale ambapo Manani atasema Ibrahim Musa hufai tena kuwa mtangazaji wa channel ya Africa TV2. Kufikia wakati huo tutaachia ngazi na tutaachia watu wengine. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuteua kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanafanikisha vipindi kadha wa kadha vya Africa TV2, kukufikia hapo ulipo, hatuna budi ya kuendelea kulisongeza gurudumu hili mpaka pale ambapo tutafikia tamati na Mwenyezi Mungu kutuambia wapisheni watu wengine. Mtazamaji, moja kwa moja twende sasa katika ufafanuzi wa awali kabisa na maelezo ya awali kabisa ya kipindi hiki, lakini tukumbuke ya kwamba kipindi hiki tangu kianze mpaka siku ya leo bado kina usimamizi wa taasisi ya Alwadud ikiwakilishwa vyema kabisa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutokea nchini Oman, ambao zawadi ya mwezi huu pia mwezi Septemba tukiwa tunakianza kipindi hiki bado zawadi hiyo itatoka kwao alikadhalika. Lakini pia baadaye huo nitakuja kukutangazia ofa kemkem, na nikudokeze tu ya kwamba hivi unajua ya kwamba shilingi 200,000 za Kitanzania ulizo nazo hapo nyumbani, wewe mfanyabiashara unaweza ukadhamini kipindi hiki. Ni kwa njia gani na ni kivipi? Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Africa TV2, Instagram Africa TV2, Facebook Africa TV2, alikadhalika Twitter Africa TV2, na hata kuna nambari ya WhatsApp inapita hapo Africa TV2. Unaweza ukaingia sasa hivi na ukaniuliza, mzee wa utumishi, unasema kwa shilingi 200,000 yangu ya Kitanzania ama dola 100. Tukisema hivyo na imani nitaeleweka vyema kabisa. Kenya, Burundi, Kongo, Rwanda na sehemu nyinginezo zote nitaeleweka vyema kabisa. Dola 100 ina uwezo wa kukufanya udhamini kipindi hiki na tukakutangazia biashara yako. Ni kivipi na ni kivipi zaidi? Tuwasiliane. Ukishindwa kutafuta Africa TV2 katika social media zote, basi unaweza ukanitafuta mimi mwenyewe Ibrahim Musa Yulad, Facebook na Twitter na Instagram na kote kote nipo bwana kwa jina hilo Ibrahim Musa Yulad. Kumbuka unitafute kwa lengo moja tu, dola 100 ina uwezo wa kudhamini kipindi hiki na alikadhalika sisi tukakutangazia biashara yako. Lakini zawadi ya mwezi huu itatoka Alwadud kama ilivyo kawaida, lakini tunafungua mlango huu kwako wewe na kwa watu wengine. Mtazamaji, kabla ya kuruhusu simu na kuitaja namba ambayo wewe utaitumia ili uweze kupiga, ni kuelezea utaratibu mfupi kabisa kwamba kipindi hiki kimekuja na maboresho mapya kabisa na ni mazuri ambayo yataweza kuonyesha mandhari nzima ya kipindi cha mashindano ya mwezi. Maboresho hayo ni kama ifuatavyo. Kwa awali kabisa ya kwamba kuna namba ambazo zitakuwa zikionekana katika runinga yako pale ambapo utapiga simu au kabla hujapiga simu. Namba hizo zitaanzia kuanzia nambari 1 mpaka nambari 30. Kuanzia nambari 1 mpaka nambari 30 kama unavyoona katika runinga yako hapo, huku upande wa pili ukiona namba ya kuweza kupiga. Kuanzia nambari 1 mpaka namba 30 inakulazimu we utakayepiga simu uweze kuchagua namba yoyote katika hizo namba. Hatua ya kwanza. Ukipiga simu na tukimaliza kusalimiana, hakikisha nikikwambia chagua namba yoyote kuanzia namba 1 mpaka namba 30, unachagua namba yoyote. Sio ukachagua namba 50, 50 haipo hapo. Yaani kuanzia namba 1 mpaka 30 unachagua namba yoyote ile. Namba ambayo utakaichagua ndio namba yenye swali lako. Na pindi ukiichagua hiyo namba, tayari studio huko ama control room watafanya mambo yao, swali lako litaonekana pap kwenye runinga yako hiyo hiyo kama unavyoziona hizo namba. Na mara tu baada ya swali kulionekana, mimi nitalisoma swali na wewe hali ya kuwa uko hewani. Na baadaye mimi baada ya kulisoma swali lako hilo, kutakuwa kuna option 4 ama namba 1, namba 2 ama namba mpaka namba 4 ama A B C D. Na kisha baadaye nitakwambia kwa mfano jina kamili la Ibrahim Musa Yulad, Ibrahim Musa, Ibrahim Musa Yulad, Ibrahim Musa Manyangali, Ibrahim Musa. Sasa wewe katika hizi 4 ambazo zitakuwa zinaonekana katika runinga yako ndio ambazo alikadhalika zitakuwa zina jawabu sahihi. Katika laini, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani na unapiga simu ukiwa unatokea wapi?
Naam, naitwa Muhammad Saad Mkwepo, napiga simu kutoka Khartoum, Sudan.
Muhammad kutokea nchini Sudani. Masha Allah, hata Sudani mnatufuata vyema kabisa. Bwana Muhammad, naanza kufungua mlango huu na wewe kabisa. Kuna namba 1 mpaka nambari 30.
Naam.
Chagua namba yoyote na kisha baadaye nitakusomea swali lako kutokana na namba hiyo.
Naam, kwa kuwa ni nambari moja basi acha tuanze na hiyo hiyo namba moja inshallah.
Namba 1.
Naam.
Huyu hatari sana. Swali nambari 1 ili hapa. Swali namba 1 linasemaje unajua?
Naam.
Leo ni tarehe ngapi hijiria? Namba 1 tarehe 20 Muharram 1441. Namba 2 tarehe 12 Muharram mwaka 1441. Namba 3 tarehe 10 Muharram mwaka 1441. Namba 4 tarehe 17 Muharram 1441. Karibu. Tunaanza kukuhesabia ndugu yangu.
Naomba urudie tena swali kuuliza samahani lakini.
Oh, narudia tena lakini tunaanza kukuhesabia anyway. 1 tarehe 20 Muharram, namba 2 Muharram 12, namba 3 tarehe 10 Muharram, namba 17 Muharram.
Naam.
Umeelewa?
Sijakupata vizuri.
Anyway, wewe ulikuwa hujalielewa swali, hamna tatizo. Nalirudia tena kwa mara ya mwisho, sawa?
Ndio.
Leo ni tarehe ngapi hijiria? Namba 1 tarehe 20 Muharram, namba 2 tarehe 12 Muharram, namba 3 tarehe 10 Muharram, namba 4 tarehe 17 Muharram. Karibu.
Naam, leo ni tarehe 17 Muharram.
Leo tarehe 10 na uko tayari tukupatie jibu sahihi na una uhakika na jibu lako?
7 Muharram. Naam, naam.
Una uhakika?
Naam.
Namba ngapi umesema?
17.
Namba 17 leo, tarehe 17.
Aiyo.
Una uhakika kabisa? Aya, jibu sahihi ni hili hapo.
Naam, naam. Hello?
Muhammad kutokea Sudani, kutokea Kenya.
Naam. Naam, naam.
Umekosa. Leo ni tarehe 12 Muharram mwaka 1441. Sawa?
Aiyo. Naam, naam.
Shukran.
Naomba ujaribu kwa mara nyingine, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaweza kushinda insha Allah.
Inshallah.
Mtazamaji wa Africa TV2, kumbuka kabisa baada tu ya yeye kuweza kuchagua swali nambari 1, hatimaye namba 1 pale imeweza kuondoka tayari. Yaani ile namba 1 ile imeweza kutoweka. Kwa hiyo ile namba 1 imeweza kuondoka. Kwa hiyo hata unayepiga usijaribu tena kuchagua namba hiyo 1, kwa sababu hiyo namba 1 ishachaguliwa tayari na mtazamaji. Mtazamaji, kitu kimoja ambacho tuende sawa kwa ndugu yetu ambaye ametoka katika laini hapo, tumeweza kuto kwenda naye sawa kabisa, kwamba mimi nikimaliza kukutajia 1 kadha, 2 kadha, 3 kadha, 4 kadha, wewe unapata nafasi kidogo ya kupumzika na kuweza kuliangalia swali katika runinga yako. Nikikwambia tunaanza kukuhesabia huo muda sasa ndo unakuwa makini, kwa sababu unakuwa una sekunde 15. Kwa hiyo ndani ya sekunde 15 inakulazimu ujibu kabla sekunde hizo hazijaisha. Zikiisha maana yake umepoteza nafasi. Kupitia nambari ambayo unaiona katika runinga yako ikianza na alama ya kujumlisha 2491 83 52 37 93 ndio nambari ambayo unatakiwa uiandike katika runinga, uiandike kwenye simu yako ambayo unaimiliki na uweze kupiga moja kwa moja. Kumbuka mwezi huu wa 9 kutakuwa kuna zawadi nono sana. Mimi sipaswi kuisema. Katika laini, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Kwema?
Alhamdulillah, ongea na nani ukiwa unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutokea Khartoum, Sudani.
Saidi kutokea Khartoum. Bwana Saidi, kwema?
Kwema kabisa.
Tuna kuanzia namba 2 mpaka nambari 30. Kwenye hizo namba ndio kuna sehemu yenye swali lako. Kwa hiyo chagua nambari yoyote kuanzia namba 2 mpaka 30. Namba 1 ishachaguliwa.
Namba 15.
Namba 15, hatari sana. Swali nambari 15 hili hapo, sawa?
Naam.
Nisikilize kwa makini, sawa?
Naam, nakusikiliza.
Swali nambari 15 linasemaje? Linasema hivi.
Naam.
Liko wapi hili? Uko tayari?
Niko tayari mie.
Ni ipi hukumu ya kumtangulia imamu katika swala? Sawa?
Naam, sawa.
Namba 1, na kusomea ikhtiyarati, sawa?
Okay.
Namba 1 sunna, namba 2 makruhi, namba 3 mubah, namba 4 haram. Umeelewa swali?
Swali nimelielewa. Rudia majibu.
Tunaanza narudia majibu, sawa?
Naam.
Kabla hatujaanza kukuhesabia. Namba 1 nikimaliza tu tunakuhesabia na una sekunde 13, 15, sawa?
Sawa.
Namba 1 sunna, namba 2 makruh, namba 3 mubah, namba 4 haram.
Naam.
Tunakuhesabia, sawa?
Sawa.
Okay, inabidi ujibu kabla sekunde 15 hazijaisha. Sekunde zinaenda.
Naam, tayari.
Namba ngapi?
Ni haramu namba ngapi?
Ni haramu.
Naam.
Okay, maana yake ni namba 4. Una uhakika na jibu hilo?
Naam, hakika najibu hilo.
Au chagui tena bwana jibu lingine?
Hapana, nijibu sahihi hilo hilo.
Uko tayari tukuletee jibu sahihi?
Nipo hapana, jibu ni hilo hilo, sio tayari kubadilisha.
Okay, jamani mpeni jibu sahihi huyu. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Hongera sana bwana Saidi kutokea nchini Sudani. Swali lako la pili.
Naam.
Kama kawaida, kuanzia nambari 2 kasoro hiyo nambari 15, chagua tena namba nyingine.
Namba ya mwisho kabisa.
Namba mwisho ngapi hiyo?
30.
Namba 30. Wewe mtu hatari sana. Swali nambari 30 linasemaje bwana Saidi kutoka nchini Sudani, sawa?
Naam.
Linasema hivi: Nabii gani alisema maneno haya yaliyomo katika Qur'ani, sawa?
Sawa kabisa.
Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lam min Allahi ma la ta'lamun. Umeelewa vizuri?
Naam.
Namba 1 Musa alayhi salatu wassalam, namba 2 Yaqubu alayhi salatu wassalam, namba 3 Ibrahimu alayhi salatu wassalam, namba 4 Yusuf alayhi salatu wassalam. Umeelewa vizuri?
Hebu rudia swali.
Nabii gani, kwa mara ya mwisho, nabii gani alisema maneno haya yaliyomo ndani ya Qur'ani, sawa?
Sawa kabisa.
Namba 1 Musa alayhi salatu wassalam, namba 2 Yaqubu alayhi salatu wassalam.
Naam.
Namba 3, Ibrahim alayhi salam. Namba 4, Yusuf alayhi salam. Umeelewa vizuri?
Naelewa vizuri eh.
Tuanze kukuhesabia.
Tayari jibu nalo hapo.
Okay, chagua jibu lako katika hizo namba.
Namba 3.
Namba 3.
Naam.
Namba 3, una uhakika kabisa kabisa?
Naam. Kabisa kabisa.
Mashaallah, mpeni jibu sahihi. Bwana Saidi kutoka nchini Sudani, umekosa bwana.
Naam.
Jibu sahihi katika runinga yetu ni Yaqubu alayhi salatu wassalam.
Aiwa.
Bwana Saidi, pole sana, kata simu na uweze kupiga tena kwa mara nyingine inshallah.
Naam. Sawa.
Okay, umeshinda swali moja. Inshallah ukirudi utakuwa na nafasi ya kuweza kujibu swali moja kwa nafasi ya upendeleo inshallah. Akirudi ataweza kujibu, ataweza kuulizwa swali moja, maana akaweza kupatia swali moja. Mtazamaji wa Africa TV2, mchakato wa kipindi cha mashindano ya mwezi ndio umeanza hivyo bwana, kikiwa kina mambo kemkem, kikiwa kina uboreshwaji yakinifu kabisa. Bila shaka wewe ambaye unanitizama ukiwa hapo nyumbani utakuwa unafikiana na mimi ya kwamba si haba kwa jopo zima la Africa TV walichokifanya kuhakikisha kipindi hiki kinakuwa na ubora yakinifu kabisa. Katika laini, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam.
Naongea na nani? Unapiga simu ukiwa unatokea wapi?
Na nirejea tena naenda Muhammad Salum ndo Khartoum.
Muhammad Salim kutokea nchini Khartoum.
Aiwa.
Tuna nambari kuanzia namba 2 mpaka namba 29 kasoro namba 15. Anyway, chagua namba yote ambayo itakuwa yenye swali lako.
Ngapi?
Kuanzia nambari 2 mpaka nambari 29, sawa?
Ndio.
Kasoro namba 15 na namba 1. Chagua swali yenye namba yako.
Na okay. Namba 28.
Namba 28.
Aiwa.
Okay, sawa. Anataka swali nambari 28. Swali nambari 28 ile hapo, sawa?
Ndio.
Umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakaye dash dash. Namba 1, uko tayari kusikiliza vizuri?
Ndio.
Acha swala. Namba 2, atakaye acha kutoa sadaka. Namba 3, atakaye kataa. Namba 4, atakaye acha kufunga. Umeelewa vizuri?
Ndio nimeelewa.
Tuanza kukuhesabia.
Ndio.
Una sekunde 15 za kuweza kutafakari na kujibu swali lako.
Namba
Tunaanza.
Naam, umma wangu utaingia peponi hapo jibu lake ni namba 3 atakayekataa.
Namba ngapi?
Namba 3.
Una uhakika kabisa?
Ndio.
Okay. Kabisa kabisa tena.
Ndio.
Okay. Kabisa kabisa, una uchaguzi mwingine tena?
Urudi swali hapo nikupe jibu la hakika namba 3.
Namba 3.
Ndio.
Haya, mpeni jibu sahihi huyo, ana uhakika anasema. Mashaallah, tabarakallah. Hongera sana Bwana Muhammad kutokea nchini Sudani. Swali lako la pili.
Naam.
Swali la pili kama kawaida, chagua namba nyingine tofauti na namba uliochagua awali.
Namba nyingine?
Chagua
Okay, na namba 6.
namba 9.
Namba 6 6 6.
Namba 6. Swali nambari 6 ile hapo.
Ndio. Ndio.
Swali nambari 6 linasemaje? Linasema hivi, sawa?
Ndio.
Ngoja kwanza niangalie kwenye karatasi langu hapa ili niweze kuona vizuri kabisa. Ni sura gani ilishuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka pangoni? Umeelewa vizuri?
Nini?
Ni sura gani ilishuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka pangoni? Umeelewa?
Ndio nikuelewa.
Tunaanza tena. Namba 1 Surat Al-Insan, namba 2 Surat Al-Muzammil, namba 3 Surat Al-Mudaththir, namba 4 Surat Al-Fatiha. Umeelewa vizuri?
Rudia swali mara moja kwa mara nyingine.
Ni sura gani ilishuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka pangoni? Sawa?
Ndio.
Namba 1 Surat Al-Insan, namba 2 Surat Al-Muzammil, namba 3 Surat Al-Mudaththir, namba 4 Surat Al-Fatiha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Tunaanza kukuhesabia, sawa?
Naam, naam.
Una sekunde 15 za kuweza kutafakari.
Naam, ni swali Muzammil.
Surati Al, una uhakika kabisa kabisa tan kabisa, una uchaguzi mwingine ndugu yangu?
Al-Muzammil. Muzammil. Na hakika. Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa yani.
Umesema sura gani?
Surati Al-Muzammil.
Surati Al-Muzammil.
Ndio.
Bwana, mpeni jibu sahihi, ana uhakika. Bwana Muhammad kutoka nchini Sudan.
Naam.
Al-Mudaththir, ya ayuha al-mudaththir kum faandhir.
Ah, aiwa. Nichanganya mafaili hapo.
Umechanganya?
Mafaili eh.
Tafadhali nakuomba uweze kukata simu na uweze kurejea tena.
Okay.
Kuna Muzammil na Mudaththir, hizo lazima ukae nazo vyema kabisa hizo. Kuna Muzammil na Mudaththir. Kwa kuwa ameweza kujibu swali nambari 1, inshallah tunapojaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiweza kurejea atakutana na swali la pili ambalo litamwezesha panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika wale ambao wameshinda maswali yote mawili, na mwisho wa mwezi waweze kupambana vikali kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zawadi nono maalum kabisa inaenda kwa nani? Katika laini, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Zahra kutoka Kenya.
Naongea na ukhti nani kutoka wapi?
Zahra kutoka Kenya.
Ukhti Zahra kutoka nchini Kenya. Bila kupoteza muda, chagua namba yote ambayo unaiona katika runinga yako.
Namba 2.
Namba 2. Swali namba 2 ili hapo, sawa?
Ah.
Mpeni swali namba 2. Bora mmelitoa bwana. Mnataka kumkhini ukhti wangu nini? Baada ya kufa Bi Khadija radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa nani? Umeelewa swali?
Naam.
Namba 1, Ummul Mu'minina Aisha. Namba 2, Zainab binti Khuzaima radhiyallahu anhuma. Namba 3, Zainab binti Jahshi. Namba 4, Ummul Mu'minina Sauda. Umeelewa vizuri?
Naam, nimeelewa.
Okay, chagua na tunaanza kukuhesabia.
Aisha.
Nani?
Aisha.
Una uhakika ukhti wangu?
Naam.
Kabisa kabisa tan kuwa Mtume alimuoa Aisha?
Naam, na uhakika. Naam.
Okay, tukupe jibu sahihi?
Naam, nipe.
Hauna uchaguzi mwingine?
Ah, hakuna.
Okay, jibu sahihi ni ile hapo. Ikoje hiyo ukhti Zahra kutokea nchini Kenya?
Naam. Iko sawa?
Iko sawa? Basi ndio huyo bwana. Ummul Mu'minina Sauda binti Zama binti Ummul Mu'minina Sauda binti Zam'a ndio ambaye alimweza kumuoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ah.
Kata simu na uweze kupiga tena ukhti wangu. Unajua haraka haraka tu ukiwaza, haraka haraka ukiwaza inakuja Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuachana, baada ya kufa kumradhi, baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad, baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, astaghfirullah, baada ya kufa mke wake mama yetu Khadija akuweza kumuoa mwanamke, akuweza kumuoa Ummul Mu'minina Aisha. Subhanallah, sijui akili kidogo hapa imeenda wapi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa mama yetu Khadija akuweza kumuoa Aisha moja kwa moja, ambaye aliweza kumuoa ni Ummul Mu'minina Sauda binti Zam'a, ambapo kwa haraka haraka ukitasawur anakuja Ummul Mu'minina Aisha, lakini ukitulia kidogo tu unapata jibu kwamba alikaa muda fulani hivi mpaka ikafikia hatua anamuoa Ummul Mu'minina Aisha. Na hata ukiangalia harakati zilivyokuwa, mtume anahama kutokea mtume anahama katika laini. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Bwana Muhammad, kwa nafasi ya upendeleo kabisa, sasa hivi utakuwa una nafasi ya kuweza kujibu swali moja tu, kwa sababu mwanzo uliweza kujibu swali moja.
Naam.
Sawa?
Sawa.
Chagua namba nyingine tena ndugu yangu.
Aha. Namba
Chagua namba yote nyingine.
Bismillah. Namba 5 inshallah.
Namba 5. Swali namba 5 ili hapo, sawa?
Naam.
Swali namba 5 linasemaje? Oh. Alafu siri imeenda hiyo. Ametoa siri ya swali langu na ndo swali lishaenda hivyo, mtazamaji wa Africa TV2. Yaani maana yake namba 5 hiyo haiwezi kuonekana tena. Yaani ikishachaguliwa ndio ishapotea hiyo, mtazamaji. Lakini ndio hivyo, ingekuwa kama kipindi kile basi swali ndio lishaonekana kwa mtu mwingine ana uwezo wa kupiga tena na akalijibu swali hilo. Lakini uzuri wa maboresho ama uzuri wa mfumo mpya huu wa kipindi hiki cha mashindano ya mwezi ni kwamba ukishachagua tu namba yako, swali likishajitokeza, tukirejea tena katika mfululizo ama takwimu za zile namba ama list ya hizi namba zote ambazo utakuwa unaziona katika runinga yako, ile namba uliyoichagua tena inakuwa haiji, inakuwa inapotea moja kwa moja. Kwa hiyo hata wewe ukipiga ukasema nipe namba fulani, inakuwa kazi bure kwa sababu inakuwa ishachaguliwa ile namba. Niite Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee utumishi, kupitia nambari ambayo unaiona katika runinga yako ikianza na alama ya kujumlisha 24 91 83 52 37 93 ndio nambari ambayo unatakiwa upige na uweze kujibu maswali yako yote mawili ambayo yatakuweza kukuweka nafasi ya kujishindia zawadi nono maalum kabisa ambayo imeandaliwa kwa mwezi wa Septemba, ambapo tukiwa tunakifungua kipindi hiki cha mashindano ya mwezi kupitia nambari ambayo unaiona katika runinga yako ikianza na alama ya kujumlisha 24 91 83 52 37 93. Anza na alama ya kujumlisha 24 91 83 53 52 37 93. Natakiwa upige kupitia nambari hiyo na utaweza kuongea nami moja kwa moja, na ukipiga tu baada ya salamu tu unachagua nambari yenye swali lako, na namba utakayoweza kuichagua ndio namba ambayo itakuwa ndiyo namba yenye swali lako, kama hawa wengine walivyoweza kuichagua namba hiyo. Nakumbuka kabisa mtazamaji wa Africa TV2 kupitia nambari hiyo kama anavyokukumbusha kila mara kwa sababu leo ndo siku ya kwanza kabisa tunakianza kipindi hiki, wacha niirudie rudie ili watazamaji wangu waweze kuiandika vyema kabisa. Ukiwa una simu yako ya mkononi hapo ulipo, andika nambari hiyo pole pole kabisa. Anza na alama ya kujumlisha. Kumbuka usipoanza na alama hiyo, hata ukapiga mpaka macho akakutoka kama anavyonitoka mimi hivi, hauwezi kuongea na mimi katu. Hizo ndo sheria za kimataifa. Kwa hiyo anza na alama ya kujumlisha na kisha baadaye usianze kama unavyopiga simu za kawaida nyumbani, nchini, nchi kwa nchi, yani ukiwa Kisumu unampigia mtu wa wapi? Hapana. Bali unatakiwa kupiga moja kwa moja kupitia nambari ambayo inaanza na alama ya kujumlisha, na kadhalika ukianza kuweka na nambari kodi ambayo ni 24 9. Kisha baada ya hapo unaendelea na namba zilizoweza kusalia. Mtazamaji wa Africa TV2, niite Ibrahim Musa. Kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa taasisi ya Al-Wadud ambao mwezi wa Septemba ndio ambao wataweza kuitoa zawadi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na mchakato huu insha Allah.
أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika. Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake. Ya tano kuamini siku ya mwisho, ya sita kuamini kadari za kheri na pia za shari, zatoka kwake Mola, zatoka kwake Mola. Arkanul imani sittatu fi dini, fi dini lislami, dini lislami. Arkanul imani sittatu fi dini, fi dini lislami, dini lislami.
Mara tu baada ya kuweza kutoka katika mapumziko mafupi hayo, tumeweza kurejea vyema kabisa. Kwa jina niite Ibrahim Musa, yule tukipenda niite mzee utumishi. Kipindi wana ni kipindi cha mashindano ya mwezi. Hebu puta pumzi kidogo mtazamaji wangu, maana sio kwa spidi hiyo. Hiyo ni spidi haswa kabisa. Ukitaka kujua siri yake nitakujuza panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niite Ibrahim Musa, yule tukipenda niite mzee wa utumishi, ambaye niko hapa kwa ajili ya kukisongesha kipindi hiki cha mashindano ya mwezi. Nilikwambia awali ya kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka miongoni mwa wale ambao wanafanikisha kipindi hiki kukufikia hapo. Maadamu Mola akatuteua kwani miongoni mwa wale ambao wanahakikisha harakati mbalimbali za Africa TV2 zinakufikia hapo ulipo, acha tulisimamie gurudumu hili mpaka pale ambapo Mola atatuambia bwana ng'atuka, waje wengine, na tutakuwa tuna khiari. Kupitia nambari ambayo unaiona katika runinga yako ikianza na alama ya kujumlisha 24 91 83 52 37 93 ndio nambari ambayo inatakiwa uiandike katika simu yako na uweze kunipigia moja kwa moja. Naomba ujumbe uende manager wangu. Kuna mtazamaji wangu hapa kanicheki private, ananiambia sisi wengine mnatubania sana. Nikamuuliza kwa nini haraka haraka, akaniambia vocha ya kupiga ni nyingi sana. Katika line, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad, salamu alaykum. Katika line, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana Muhammad, unanipata vyema?
Nakupata vyema.
Moja kwa moja bila kupoteza muda, chagua nambari yenye swali lako.
Namba 22.
Namba 22. Swali nambari 22 ile hapo, sawa?
Naam.
Mpeni swali nambari 22 huyo haraka haraka. Swali nambari 22 linasemaje? Ndani ya mwezi gani hupatikana saumu ya Ashura? Umelielewa swali?
Ndio nimeelewa.
Namba 1 mwezi wa Januari, namba 2 mwezi wa Shaabani, namba 3 mwezi wa Muharram, namba 4 mwezi wa Ramadhani. Umeelewa vizuri?
Namba 3 Muharram.
Tunaanza kukuhesabia.
Namba 3 Muharram.
Namba ngapi?
3 Muharram.
Una uhakika?
100%.
Okay. Mpeni jibu sahihi bila kumpotezea vocha yake nyingi. Bwana Muhammad kuelekea nchini Tanzania.
Naam, naam.
Mashaallah kwa kuweza kujishindia swali lako la kwanza. Chagua nambari nyingine ili uweze kushinda maswali yote mawili na uweze kuingia katika mtanange moja kwa moja.
Namba 10.
Namba 10, swali namba 10 naomba lije haraka haraka katika kioo hapo. Swali namba 10 linasemaje unajua?
Naam.
Ili hapo alikusudiwa nabii gani katika aya hii, sawa?
Ndio.
Qalat ihdahuma ya abati istajiruhu inna khayra man istajartahu laqawiyyun amin. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Namba 1 Suleiman alayhi salatu wassalam, namba 2 Yusuf alayhi salatu wassalam, namba 4 Musa alayhi salatu wassalam, namba 4 Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa?
Musa alayhi salam.
Bwana Muhammad, tunaanza
Naam, ni Musa alayhi salam. Musa alayhi salam.
namba ngapi?
Musa sijakusikia vizuri lakini Nabii Allah Musa.
Musa alayhi salatu wassalam. Una uhakika ndugu yangu?
Naam, naam, naam.
Kabisa kabisa.
Ndio na hakika.
Auchagui tena jibu lingine
Hamna jibu lingine zaidi ya hiyo.
zaidi ya hilo?
Naam.
Aya, mpeni jibu sahihi. Masha Allah, tabarakallah. Muhammad kutoka nchini Tanzania.
Naam, naam, naam.
Hongera sana ndugu yangu kwa kuweza kujishindia maswali yako yote mawili.
Shukran, shukran.
Afwan. Masha Allah, tabarakallah. Ni bila shaka ni mtazamaji wangu wa kwanza kabisa huyo kuweza kujishindia maswali yake yote mawili. Kama kumbukumbu itakuwa haijanipotea, ni mtazamaji wangu wa kwanza kuweza kujishindia maswali yote mawili. Waliobaki wengine wote nakumbuka wameweza kujibu swali moja moja na la pili wakaweza kulikosa. Bwana mtazamaji wa Africa TV2, zamani ama miaka iliyopita, tangu nianze kukiendesha kipindi hiki nipewe usukani huu na manager wa Africa TV2 Mheshimiwa Abubakar Ali, maswali yalikuwa yanakuja katika makaratasi ambayo unayaona hapa, na nilikuwa napata tabu sana. Katika laini, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi. Naam.
Naongea na nani? Unapiga simu ukiwa unatokea wapi?
Muhammad kutoka Sudani.
Wewe ndio uliyejibu, uliyepata swali moja, au sio?
Naam, naam, naam.
Okay, chagua namba nyingine yoyote ili uweze kushinda swali la pili.
Okay. Namba 5 watano.
Namba 5 ishapita. Namba 5, namba ngapi?
Watano.
5 ishachaguliwa namba 5. Chagua na nyingine.
Okay. Namba,
Kuna 3, kuna 4, kuna 7, kuna 8, kuna 9, 11, 12, 13, yoyote ile chagua na kuendelea.
okay, namba 21.
Nambari 21. Anaomba swali nambari 21 huyo. Bwana Muhammad, swali nambari 21 unajua linasemaje?
Naam, nasemaje?
Alafu jepesi kabisa. Dua hii uombwa wakati gani? Sawa?
Naam.
Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwata illa billahi. Namba 1, baada ya kula.
Naam.
Namba 2, baada ya swala. Namba 3, baada ya kuchinja. Namba 4, baada ya kutubia. Tunaanza kukuhesabia, sawa?
Naam.
Okay. Una sekunde 15 za kuweza kuchagua jibu sahihi.
Baada ya kula.
Baada ya nini?
Ya kula.
Una uhakika?
Naam.
Umekula leo?
Naam, ndio maana tukapiga simu, tumeshiba.
Umesoma dua hiyo?
Tumeshiba.
Umeshiba kabisa?
Naam.
Tukupe jibu sahihi?
Naam.
Haya, mpeni jibu sahihi. Wow. Hebu nisomee dua.
La, naam. Allah.
Isome basi kwa uhakika kama umeweza kushinda bana.
Baada ya kula bwana. Alhamdulillah alladhi at'amani
Hadha tuam.
ala tu'ami wa razaqani min hawli minni wala quwwa.
Ushasahau, umeshiba. Hongera sana Bwana Muhammad kutoka nchini Sudan.
Shukran, shukran sana.
Amin. Hongera sana Brother Muhammad kutoka nchini Sudan kwa kuweza kuyajibu maswali yako yote mawili. Mara ya kwanza aliweza kupiga simu na akaweza kujibu swali moja, akarudi tena simu ikakata, amekuja tena hivi sasa ameweza kukamilisha swali moja ambalo limeweza kumpatia alama, tuseme alama 100 kwa mtanange wa siku ya leo, na anakuwa ni mshindi wa pili ambaye atapambana na ndugu yangu Muhammad pia kutokea nchini Tanzania bila shaka. Mtazamaji wa Africa TV2. Kuna kitu nilikuwa nakisema awali kabla ya kwenda mapumziko. Katika laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ukhti Zahra.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, bila kupoteza muda chagua namba ambayo unaiona katika runinga yako unayoipenda.
Namba 8.
Namba 8. Swali namba 8 mpeni ukhti wangu kutokea nchini Kenya, Ukhti Zahra. Swali namba 8 linasemaje Ukhti Zahra? Sawa?
Naam.
Linasema hivi: yupi kati ya hawa si mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umeelewa swali?
Nakuelewa.
Namba 1 Fatima, namba 2 Khadija, namba 3 Qasim, namba 4 Ummu Kulthum. Tuko sawa?
Hatim. Naam, nakuelewa.
Tunaanza kukuhesabia, una sekunde 15.
Hatim.
Sawa?
Hatim.
Naam?
Hatim.
Nani?
Hatim.
Qasim.
Hiyo Hatim sijui ni Hatim. Naam.
Na chagua namba ngapi?
Hatim.
Qasim.
Naam, Kasim hiyo.
Oh, umelielewa swali vizuri lakini?
Nimeelewa sana.
Uko sahihi na jibu lako?
Niko sahihi.
Kabisa.
Kabisa.
Aya, mpeni jibu sahihi ukhti wangu. Ukhti Zahra.
Naam.
Swali lilikuwa ni yupi kati ya hawa si mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukhti Zahra,
Naam, nakuelewa.
kwa kuwa umejitahidi nikupe nafasi ya upendeleo ya kukuuliza maswali mawili ya moto moto, sawa?
Haya, sawa.
Okay, chagua nambari nyingine tena kwa upendeleo.
Namba 11.
Namba 11, mpeni swali nambari 11 ukhti wangu. Swali nambari 11 linasemaje ukhti wangu?
Naam.
Linasema hivi, idadi ya sura zilizomo katika Qur'ani tukufu ni sawa?
Naam.
200 namba 2, 114 namba 3, 100 namba 4, 500.
Naam.
Umeelewa vizuri? Aya, hujaelewa vizuri?
Bado.
Okay, idadi ya sura zilizomo katika Qur'ani tukufu ni, umeelewa?
Naam.
Namba 1 200, namba 2 114, namba 3 100, namba 4 500. Sawa?
Naam.
Tunaanza kukuhesabia, una sekunde 15.
114.
110 na una uhakika?
4.
Una uhakika kabisa? Okay, mpeni jibu sahihi maana muda umekwenda sana. Sawa kabisa. Ukhti Zahra, hongera sana kwa kuweza kulijibu swali la kwanza.
Naam.
Chagua tena namba nyingine yoyote ambayo yenye swali lako la pili.
Namba 17.
Namba 17 mpeni huyo ili tuweze kuhitimisha nayo ukhti wangu. Swali namba 17 linasemaje? Hukumu ya anayeacha swala kwa uvivu ni, umeelewa?
Naam.
Fasik namba 2, kafir namba 3, Mu'tazila namba 4, murtaddi. Umeelewa?
Naam.
Twende.
Uliza tena?
Hukumu ya anayeacha swala kwa uvivu ni, umeelewa?
Naam.
Namba 1 fasik, namba 2 kafir, namba 3 Mu'tazila, namba 4 murtaddi. Sawa?
Naam, kafir.
Okay. Nani?
Kafir.
Ambalo jibu namba ngapi?
Kafir namba 1. Namba
Kafiri ni namba 2.
ayo, namba 2.
Una uhakika? Kabisa kabisa tani.
Naam.
Aya, mpeni jibu sahihi na muda umeweza kutuishia kabisa. Hongera sana Ukhti Zahra kwa kuweza kujishindia maswali yako yote mawili.
Shukran.
Mtazamaji wa Africa TV2, na hadi kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Niite Ibrahim Musa Yulad kwa udhamini wa taasisi ya Al-Wadud ikiwakilishwa vyema kabisa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, ndio wadhamini wa kipindi hiki. Niite Ibrahim Musa, Jumatano ijayo kuanzia saa 4 kamili nitakuwa hapa insha Allah. Kwa wote waliofanikisha kipindi hiki kufikia hapo, Mola awape jaza njema. Ibrahim Musa Yulad, mzee wa utumishi. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.